Yaani kama uko na maswali sasa hivi unaweza kuanza kutuma maswali yako katika SMS line 24047. Tuko na PS katika studio msikilizaji, tuko na PS Public Health and Professional Standards. Mheshimiwa Mary Muthoni amekuja katika studio zetu za Radio 47 kwa nia ya kuongea na Wakenya na inaleta raha tena sana. Mheshimiwa, kwanza kabisa asante sana. Thank you so much for honoring this invitation.
Nimefurahia kufika hapa.
Asante sana mheshimiwa.
In fact, this is my first time kufika hapa.
It's an honor.
Sasa roho yangu inadunda ndunda.
Isidunde mheshimiwa. Roho yako isidunde.
Sidunde.
Lakini niko sawa, niko fiti.
Uko sambamba.
Itulie.
Kabisa.
Habari ya wizara kule?
Wizara iko imara.
Mambo yako salama kabisa?
Wizara iko imara, wizara iko sawa.
Naam. Ndio.
Na tunaendelea kutumikia Wakenya.
Naam. Ofisi yako iko pale Upper Hill?
Hapo Afya House.
Afya House pale.
Hakuna mafia siku hizi.
Hakuna mafia siku hizi.
Afya.
Afya House. Upper Hill pale.
Afya peke yake.
Mamafia mliotoa ama?
Mafia wametoka.
Maanake ilikuwa semekana kwamba ni Mafia House.
Mimi hata sijawahi waona.
Haujawahi kuwaona.
Sijawahi waona. Sasa mimi nashanganga hii mafia inatoka wapi?
Jana mlimalizana vipi mheshimiwa na wale Wakenya ambao walikuwa wanaandamana, wale wagonjwa wa saratani walikuwa wanaandamana pale? Ilikuwa ni jana ama ni juzi? Nimeona katika taarifa za habari pale wakiwa wanalalamika, wakafika paka pale Afya House pale kuweza kuongea na viongozi.
Jana. Jana.
Wengine wao wakisema kwamba kile kipato ama ule mgao ambao SHA imeweka kwa ajili ya kutibu saratani kidogo uko chini, 400,000 shillings per year. Wakawa wanaangalia wanasema kwamba serikali iongeze kidogo, manake mara nyingi zinaisha, alafu unaambiwa kwamba SHA yako iko depleted. How did you manage that situation? Ama what is the situation around that?
Okay, asante kwa hiyo swali.
Naam.
Ilhali jana hata si tulikuwa bunge, sasa tukupatana na wale.
Okay.
Lakini pia kama wako na memorandum, sisi tutaikalia chini
Ndio.
Okay.
All right.
kuangalia what is the problem and tunaweza tukatatua aje. Lakini ningependa kuambia Wakenya ya kwamba
Ndio.
kila tariff yenye imewekwa kwa SHA, kwa law kuna tariffs, Benefits and Tariffs Committee that sits to look into these issues.
Ndio. All right.
In fact, ningewaambia ya kwamba tulipoanza mambo ya kansa ilikuwa 300,000.
Oh, ilipoanza.
Sai tulipoanza tukaangalia tena tukaona hii pesa haitoshi.
All right. Ndio.
Tukaenda tukaongezea ikafika 550,000.
Okay.
So it's work in progress. Kama bado haitoshi, I am sure the Benefits and Tariffs Committee will advise ndio hiyo pesa iongezewe.
All right. Kwa hivyo saizi si 400,000 ni 550,000.
Otherwise, no, it is 550,000.
Okay.
Yes.
So imepanda kidogo.
Imepanda kutoka 300 mpaka, na imepanda within that year, that one year.
Okay.
Okay.
So si ati sisi hatuwezi tukaangalia ati Wakenya wakiteseka, really. And it's not just in cancer. Hii maneno tutaendelea kuiangalia because if there is a committee that is using even scientific approach kuangalia costing of any tariff, then that is the committee we need to go and take that memorandum ndio waweze kuangalia na waweze kuadvise ministry, because not everybody is an expert in costing.
Maybe kwa hivi sasa tu mheshimiwa, inaweza kuwa Mkenya anatarajia mengi, lakini chochote kile ambacho kinatengenezwa kiko na mwanzo wake na mwisho wake.
Iko na, Rome was never built in a day.
Yani yes, yani kiko na mwanzo wake na mwisho wake. Kuna pale serikali inaweza kufika na kuna pale serikali pia haiwezi kufika. Maybe kwa msikilizaji ambao kwa hivi sasa anaugua saratani, maybe yuko na matumaini makubwa kwamba maybe kila kitu kinashughulikiwa na ile hali maybe katika matibabu ya saratani kuna tu pale serikali wanaweza kufika. Mwelezee msikilizaji ambao kwa hivi sasa anakusikiliza ni kitu gani kiko katika package ya saratani.
Sisi tungeweza kusema hivi.
Ndio.
Nimeshawaambia package ya saratani imefikishwa 550 and within one year imeweza ikaongezewa kutoka 300
Ndio. Ndio.
To 550,000 in a period of 1 year.
300,000 to 550,000 in a period of one year.
Okay.
And it is out of advisory. So if there is any challenge out there, mimi ningesema watuletee hiyo challenge ndio tuweze kuianalyze,
All right.
Okay.
tuone what is issue, what is really the issue.
All right.
Then the Benefits and Tariffs Committee will advise us.
Okay.
This specific package tunaona iongezewe ama ipunguzwe ama it will be better that way.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa, nikuulize kidogo tu, kidogo tu Mwashumbe.
So kwa hivi sasa mheshimiwa.
Nikuulize mheshimiwa, kwa sababu Hiyo 550,000 niliona baadhi ya Mkenya pale, one of them saying that ameenda katika hospitali kwa mfano, alipofika hospitali pale akafanyiwa test, baada ya test pale akafanyiwa 6 chemotherapy sessions, baada ya pale akawa anahitaji 18 injections, lakini pale ikafikia SHA ikamwambia kwamba SHA said it would only pay partially. So I'm wondering, the 550,000, is it imegawanywa?
Wacha nikujibu hiyo swali namna nyingine.
Yes.
The Ministry of Health, kama umeangalia, tumekuwa tukifanya MOUs even with companies that sell the medicine that cater for cancer.
Yeah. Yes. All right. Okay.
And one of the MOUs that we have done ni with Roche Company.
Okay.
Ndio.
Roche Company used to sell the medication for cancer at 120,000 for those 18 sessions.
Okay. All right.
Right now, they have brought it down up to 40,000.
From 180,000.
120,000.
120,000 to 40,000.
Just to make sure that a patient, yes, so to make sure that a patient goes all the sessions.
Okay.
So we are covering this from both all ends, all quarters.
Okay.
It's not just about the tariff.
All right. So ile five.
We are also going to the medication so that the manufacturers of the medicine will bring down the cost of that medicine, selling it to the facility owners to make sure that we meet the costs.
So it becomes more affordable from all angles.
At any, yes, more affordable from all angles. And probably that is the connection that we need to have, that even the owners of facilities can go for more affordable medication, so that when the tariff is 550, then you are also having medication which is cheaper, then the patient will go.
The tariff will take you longer.
Yes, the patient will go for all 18 sessions.
So kwa ufupi, mheshimiwa, nikikupata vizuri, maanake point of clarification, unamwambia Mkenya yule ambao kwa hivi sasa anaugua saratani, yani matumizi yako unaweza kutumia mpaka 550,000.
Yes.
So kwa ufupi, hiyo ndio serikali inaweza kukusaidia nayo.
Yes, for now. For now. For now.
Kwa hivyo
For now.
For now.
550,000 ikiisha, for now, for now, kwa hivi sasa ikiisha,
For now. For now. And we are relooking into that issue.
okay. Kwa hivyo ikiisha 550,000 ile serikali ambayo imeweka kwa sasa, ni kumaanisha kwamba itabidi maybe ukuje na njia zako zinginezo za kujisaidia.
Yeah. It will depend with also the facility, because facilities are also different in regards to the same.
Ndio. Okay.
We have private facilities, we have faith-based facilities, we have public facilities.
Ndio.
So it will also depend on many other aspects. So I would want to go around this case on case-to-case basis. Let's not generalize, because we are also saying mambo ya afya tusiyafanye kama siasa.
Okay.
Ndio.
Let's go for facts and also go for specifics. Mi ningependa kujua kuna hii mgonjwa ameenda Kenyatta labda alafu nikichukua hiyo makaratasi nitaweza kuuliza Kenyatta, "Please explain to me," because they are the ones who can really explain better.
Okay. All right.
I'm at the policy level. So once that issue gets to me, I'm able now to analyze it and also guide on how to go around it.
All right. All right. Kitu chingine pia ni kuhusiana pia, unakuta kwamba pia hawa wagonjwa katika saratani pia kumekuwa pia na malalamishi pia kuhusiana na mashine zaidi, za kuwashughulikia hawa wagonjwa, maybe kujengwe pia vituo zaidi, vikuwe equipped zaidi, kushughulikia wagonjwa wa saratani, kwa sababu wengi unakuta kwamba wanasafiri katika long distances katika ile hali ya kutafuta matibabu ya saratani.
Long distances.
Mtu maybe hata anatoka upande wa Nakuru akuje mpaka Nairobi na masuala mengineyo. Mpango ni gani, mheshimiwa?
I agree. I agree. I totally agree, and I agree kulete mambo ya more infrastructure,
Ndio.
Yeah.
more equipment, but I'm also going back into our lifestyle so that we are also able to prevent kuzuia hii ugonjwa
Ndio.
Yeah.
kabla ijaenda sana. Lakini nikianzia hapa kwa equipment, muliona vizuri sana Rais wa Jamhuri ya Kenya he flagged off some equipment going to the counties to ensure that there is early detection of diseases, non-communicable diseases, ndio isifike Tumefikisha level stage 4 ya cancer kama mtu hata hajajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe kwa familia yangu nimepoteza watu wawili. Nimepoteza dada yangu, nimepoteza baba yangu, and most of it was misdiagnosis from the word go.
Pole. Hata mimi nimepoteza wawili.
Miaka nenda miaka rudi, unaenda hospitali, unaambiwa ni ugonjwa wa arthritis, unaenda tena unaambiwa ni kifua, unaambiwa ni nini, until upate ile equipment right inakupima vizuri, alafu unaambiwa uko na kansa na imefikisha stage 4. Sasa you cannot even reverse. I'll tell you that most of the counties or some counties, some progressive counties wako na zile machines na pia tunawasaidia hata kama ni parts zimekataa kufanya kazi. Hatutaki hizo machines zikae chini, na kununua reagents just to make sure those machines are, Yeah, are even treatment machines, radiography machines, to make sure that the machines are
Testing machines. All right.
Are working.
up and working. Number two, you can see that we have also upgraded.
Ndio.
Na upgrade mahospitali kadhaa kama Jaramogi ile iko Kisumu, it's upgraded. By the way, what is the meaning of upgrading at hospital? Uki upgrade hospitali inamaanisha inaenda kiwango ingine fulani yenye labda utapata skilled workforce na utapata machines which are more complex than hizi hospitali za chini, ile utapata tu sindano, nini ya kupima blood pressure. Utapata sasa more sophisticated machines. So ukimaanisha hospitali ni level 6, hiyo inamaanisha utapata wale madaktari wako skilled kabisa na utapata pia machines zile ziko sawa kabisa kupima na kudetect, you go granular on any type of disease. That is why umesikia mpaka Meru level 5 itakuwa upgraded ikuwe level 6. Jaramogi imekuwa upgraded.
Alright.
Mombasa kuna na kila mahali.
Alright, Mheshimiwa, Turudi katika masuala ya madeni, manake nimeona kulikuwa na ishu kubwa hapa. Wakenya wana wasiwasi manake tunaona pale katika parliamentary committee wakati mmoja Rufa chairperson Dr. Brian Lishenga alipoweka ile revelation kwamba kuna madeni ambayo as at August, which is August this year 2024, madeni yalikuwa yamefika 76 billion, na hii ilikuwa ina include ile 33 billion ya mapema ile ambayo ni ya NHIF. And I remember Kenyans wakiwa warned kwamba msiende katika private hospitals, mkienda kule mtalipa cash money. And you know this is the same Kenyan ambaye anakatwa SHA. Sasa nashangaa nakatwa SHA alafu naambiwa nisiende private, lazima niende public. How far are we as a country in terms of haya madeni?
I think that is a case which is watu tu wako tu kwa meza in consultation kwa sababu NHIF hiyo madeni ni ukweli iko na pia rais aliamurisha madeni from 0 to 10 million unaweza ukalipwa bila verification.
0 to 10 million.
0 to 10 million. 10 million and above, serikali ikaamua wacha tu verify, tuone hata kama ulikuwa na LPO, ulikuwa na receipt, ulikuwa na invoice, just verification. Because why we closed down NHIF is because pesa ya Wakenya ilikuwa inaingia hapo kuzama tu. So serikali ilikuwa inarudi kulipia Wakenya hata ilhali Wakenya walikuwa wameshalipa, lakini bado serikali ilikuwa inaenda at a loss. Okay? Ndio maana serikali ikasema badala ya hii one fund, wacha tutengeneze ile nyumba yenye tutaona ukweli wa Kenya watapata and all Kenyans. Because NHIF was only catering for 20%. 20% of actually the employed people. Naona?
Yes.
Wale wameajiriwa, mimi kama mimi na wewe. Yule Mkenya mwingine wa pale chini hakuwa anafikiwa na ile matibabu because it was also optional.
Wewe ungelipa ama usilipe.
Okay.
You know?
Yes.
But SHA imetengeneza funds tatu.
Ndio.
Funds inaitwa nini kwa Kiswahili?
Hivyo tu funds, tuko sawa. Tuko tu sawa na Kiingereza.
Funds tatu. Ile inaitwa Primary Healthcare Fund.
Yes.
Na hiyo Primary Healthcare Fund ni ile inashikilia sasa ile mahospitali hapa chini yenye tunaita dispensary, health center na sub-county hospital.
Okay.
Na hapo ndio serikali inalipia Mkenya. Kila Mkenya ukitibiwa, whether ni hospitali ya private, public or faith based, wewe SHA inarudisha ile pesa kwa hiyo facility.
Okay.
Okay?
All right.
Ndio Mkenya apate matibabu.
Matibabu.
Bila malipo.
Bila malipo.
Ndio.
Ndio.
Ndio Mkenya pia apate dawa.
Ndio.
Ndio Mkenya apate kuna daktari ama mtu wa kumtibu. Ndio Mkenya apate kuna sindano.
Okay.
Usiambiwe uende ukapate mambo ya lab hapo nyuma. Wanunue wao na watengeneze hiyo maneno yote.
Okay.
Na kwa hiyo law, because it is a law, na ningependa Wakenya tujue all these things tunafanya ziko kwa law.
Ndio.
Okay.
It's not just a privilege.
All right.
It's the law.
All right.
So the law says hizi hospitali za chini wanafaa kutengeneza committees.
Okay.
Hiyo committee ndio itakuwa inakaa chini inaamua ile pesa imerudishwa kutoka kwa SHA itatumika kivipi.
Ndio.
Okay.
Kwa hivyo hata sio governor, sio president, sio minister, ni committee, kwa sababu hii ni hospitali ya kijiji yetu.
Okay.
Unakumbuka hata kitambo, hata saa hii kuna kuanga na committees za primary schools, secondary schools, parents committees, and they have a say.
Ndio.
So hii hospitali ni yetu. Tukiletewa 20 million, unakuta hiyo 20 million tunasema hii hapa madawa ndio hakuna, tununue.
Okay.
Okay.
Hapa ndio. So that's primary health care fund.
All right. Ndio.
Alafu tunaenda kwa Social Health Insurance Fund. Hiyo ndio harambee yetu.
Ndio. Okay.
Mimi ninakatwa, hiyo ndio hiyo SHA ndio nyumba.
Hiyo ndio SHA. Social Health Oh,
Ndio.
Social Health Insurance.
All right.
Hii ndio insurance. Na insurance ni kama ile ya gari yako. Kama hujalipia insurance kwa gari yako, hata unaitoa garage kweli?
Huwezi toa.
Huwezi.
Hata iwezi ikafika hapo kwa barabara.
Kweli.
Na ndio maana ninataka kuambia Wakenya pia, mwili yetu ni kama ile gari.
All right.
Tusitoke kama hatuna hiyo insurance. And that is what the government wanted to achieve. That Mkenya yoyote atapata ile insurance, ndio asitoke kwa barabara agongwe na bodaboda, alafu hakuna mahali unaweza enda.
All right.
Sasa hiyo Social Health Insurance inatumika kwa ile level 4 ukienda admission.
Okay.
Hiyo sub-county hospital. Ukienda admission na level 5 na level 6. Meaning secondary ama tertiary treatment.
All right.
Nikitumia lugha ya Kimombo. Remember hapa level 2, level 3 na level 4 ni outpatient. Unakumbuka kulikuwa na kelele sana watu wakisema hii outpatient haifanyi, ni kwa sababu walikuwa wanalipishwa. Na the law says don't charge.
Yes.
Treat and then you are reimbursed
Nakumbuka hata rais akiongelea hiyo.
the money.
Okay.
Ndio.
Unaona? Halafu tukishamaliza hizi mbili kuna ingine ya tatu.
Okay.
Umekumbuka hapa, ukitoka hapa kwa barabara mtu amegongwa na gari, amevunjika mguu. It's an emergency.
Okay.
We uko tu kwa nyumba, umeteleza kwa bafu, umegongwa mahali, it's an emergency. Most of the time Wakenya walikuwa wanaenda hospitali, wanaambiwa kwanza lete deposit.
Ndio.
Ndio huyu mgonjwa hata amuone daktari. Daktari hawezi akamkaribia, na saa hiyo you're bleeding. So there is a fund that is called Emergency Chronic and Critical Illness Fund.
Okay.
Na ile fund pia inalipiwa na serikali. Lakini hiyo Wakenya wote.
Hiyo ni ya Wakenya wote. Haijalishi wewe ni nani.
Haijalishi wewe ni nani.
As long as you're a Kenyan.
Ukiwa na emergency.
Okay.
Kwanza unaangaliwa, kesi baadaye.
Oh, kesi baadaye.
At least they do the emergency part, the first aid part.
Tumshughulikie kwanza.
Wakuangalie umevunjika mguu uko aje. Ukisha stabilize, wacha wakuulize kama umelipa SHA. Saa hiyo.
SHA na so. Ehe.
All right.
Okay?
All right.
Kama umesha stabilize.
Okay.
And the hospital, The facilities are supposed to ask for reimbursement from SHA.
Okay.
Okay.
Na hiyo ndio sasa Rufa walikuwa wanasema hatujapata mapato yetu.
Okay. Hiyo ndio ile 43 billion.
So we will down the tools. Let's not go to the figures. Let's go to the
To the
issues.
So the issue was just the emergency fund?
Yes. No, not just emergency. I talked about three funds.
All right.
Yes, the three funds.
Okay.
Remember, each one of it is supposed to be reimbursed in a certain way.
All right.
So ndio walisema imechelewa. Na bado ile ingine ya NHIF bado haiko.
Bado ipo.
Haijalipwa.
Now, ile ingine ya NHIF, the minister set a benefits and tariffs committee.
Okay.
Okay.
Mtu akaenda kotini.
Ongea kwa microphone mheshimiwa, ndo tukupate vizuri.
Sorry, not Benefits and Tariffs Committee, but the minister set up a verification committee.
Ndio.
Okay?
Ndio.
Ndio.
To verify those bills that are more than 10 million.
Ndio.
Just to make sure that whoever is being paid is not being paid out of taxpayers' money for free.
Ndio.
Ulifanya ile mambo kwa NHIF na tutakulipa.
Ndio.
And the government has not refused to pay anybody, really.
Okay.
They are just being told, can we look at the papers? Can we see whether they are okay? Mtu akaenda kotini.
All right.
Is there one hospital that has been paid fully?
Akasimamisha. Ngoja. Akasimamisha ile process. Sasa umesimamisha ile process.
Ya verification.
Yes, ya verification.
Okay.
Umeweka ile injunction. Tutafanyaje? Hii ingine ya 0 to 10 million, you've already been told it will be in the supplementary budget.
Budget. Okay.
So it is work in progress.
All right.
Because the government will pay each and every facility yenye ilifanya kazi
Okay.
Ndio.
ama ilitibu watu, wagonjwa watalipwa wote.
Wagonjwa. Mi kile kitu nataka kujua mheshimiwa.
But let's verify.
Kile kitu ambacho nataka kujua Madam PS. Kumekuwa na malalamiko kutoka kwa serikali kuhusiana na fake claims kutoka kwa hizi hospitali ambazo tunazizungumzia. Na baadhi ya deni ambayo unalizungumzia kwa hivi sasa utapata kwamba kumekuwepo pia na fake claims katika hizo madeni. That's why you guys need to verify kupata kujua ukweli Mwashumbe alitibu na ni ukweli anafaa alipwe. Mi swali ambalo naliuliza hii asubuhi Madam PS ni kwamba serikali yenyewe pia haina njia maybe ya kuhakikisha ni ukweli hii hospitali ilitibu na hizi ndio pesa ambazo ina claim. Are you depending on hospitals to tell you kwamba hizi ndo tulitibu, this is what we want, ama serikali yenyewe pia iko na system ya kuhakikisha kwamba Mwashumbe's Hospital ni ukweli ilitibu na ni ukweli ilifanya hii operation na kadhalika, so that to avoid hizi back and forth na kesi mingi?
No, no. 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 Kumbuka, umeniuliza maswali mbili na nikakujibu.
Ndio.
Moja umeuliza ya NHIF, ingine ukauliza ya SHA.
Ndio. Ndio.
Yenye nimeelezea ni ya NHIF.
Ndio.
That time serikali haikuwa na system.
Ndio.
Na hiyo ndio system imekuwa built. The digital superhighway.
Okay.
All right.
Digital health digital superhighway.
Ndio.
All right.
Ndio imejengwa sasa, which is automated, has automated claims for processing to reduce delays and also ensure transparency.
All right.
All right? And health facilities submit these claims digitally via the SHA portal for automated verification.
All right. All right.
So that is okay.
Okay.
That's moving.
So katika hii awamu ya pili ya SHA tuko sawa.
Okay. Awamu ya pili ya SHA inaendelea.
All right.
Labda wali, because there's a date wameambiwa watakuwa wanalipwa per month. Remember NHIF walikuwa wanakalisha mpaka mwaka mzima. Hii wanalipwa every other month.
All right.
So ikichelewa kidogo labda kuna tashwishi au watatuwekea mpaka kama ya NHIF, but I don't think there's any problem right now. They should be able to sit on the table. Kama wamechelewa kidogo wanatatua hiyo na wanahakikishiwa hii tunalipa. Again, the SHA digital system is leveraging on AI.
Okay.
Okay? So it's using technology, including AI, to improve fraud detection and lower administration overhead.
All right. All right.
Unajua NHIF it was a manual, you know.
A process.
It was a manual process. This is an automatically automated system. Again, it's a member self service portal.
where members can use a portal or a mobile app to check benefit usage. They can view the service history, enabling real-time monitoring and verification of activities.
All right.
Okay.
So what happens?
We mwenyewe uko kwa system, you can verify whatever else that you're doing. But the kind of issues, so that we don't go into technical matters. The kind of issues which I know have been there is you find some documents are missing. For instance, I mean, Rome was
These are online documents about manual.
You upload whatever you have done.
Hard copy. Oh, there.
Much of it is online, is digitized. But you know, there are those notes sometimes a doctor can make, like when someone is going to theater. There's something called theater notes. So you forgot to upload those theater notes. So how will we know that the process was complete?
All right.
You see, then the system rejects your claim. All right?
All right.
And probably on the other side, you don't know why it has been rejected.
All right. It doesn't tell you why.
So they are all It maybe it never told you why it was rejected.
All right.
So you start querying, why would I? So all those small, small issues, which for me, they are issues that can be rectified.
So I'm asking the question, Mheshimiwa, again, PS, eh? Those small, small issues, are they the ones that amount to the 43 billion ama what's up?
Sorry?
Those small, small issues, are they the ones that RUPHA wanasema ni 43 billion?
They could be. They could be, and I do not want to verify on figures because I
All right. Because they're being paid every month.
Yes, I don't want to go on the figures because today if I talk to SHA, they'll give me a different figure.
Ndio.
The CFO will give me probably a different figure, either lower or higher.
All right. How much according to SHA?
So yeah. So if we go to SHA, you know SHA is an independent, very independent agency.
According to SHA, what's the figure? Yes.
So they do their mathematics, and maybe you will call one of the SHA CEO to come and verify about the figures.
Okay.
All right.
So I want to talk about generally what are the issues that could have brought about that and which probably the members of public would have been interested in.
All right.
Mimi niko katika system, niko bado katika system.
Otherwise, Yes.
System pia ikianzishwa hii system ambayo inafanya haya yote, kumekuwa na mapungufu yake, kumekuwa kuna matatizo hapa na pale.
System ni kama ile mradi yako.
Sawa.
System ni kama ile mradi yako ya kuku ama ile mradi yako ya ng'ombe.
Ndio, exactly.
Umeanzisha mradi leo, lakini saa zingine hapa hapa na pale utakuta kuku moja imekufa.
Ndio.
You know, it's the same, and the SHA is the same. It's a project like any other. So we may not have been 100% perfect from the word go. And I told you, mimi nilikuambia kutoka mwanzo, kuna time watu walikuwa wanasema hii outpatient haifanyi na haifanyi kabisa. Tukatokelezea tukawaambia, ni kwa sababu pale kwa hospitali haufai kuwa unalipa level 2, level 3 and out and sub-county hospital.
Ndio.
Outpatient.
Ndio.
Because it is paid for by the government. Serikali imeshalipa hii pesa and the budget is there.
Ndio.
Budget iko pale. Imeshawekwa. Yeah? Inangoja mtu afanye claim. All right?
Okay.
And we have automated the system just to make sure that there is transparency, there is strategic cost and claims management, there is also legal and regulatory framework.
So iko sawa. Ndio.
Unajua ukianzisha mradi yako kwanza, hauwezi kwanza kujenga nyumba.
Ndio.
Wewe utajenga nyumba shaky aje? Sisi wenyewe tulianza na laws because the law is the one that ties you.
Ndio.
We started with Primary Health Care Act of 2023.
Yes.
Na nimesema hiyo ndio inashikilia mambo ya mahospitali hapa chini ya common mwananchi, because you'll not find half of the country in Kenyatta.
Yes.
You will find them kwa ile hospitali ya hapo chini kwenu.
Okay.
So ukienda kwa hiyo hospitali usilipe because the budget is there.
It is free.
The hospital only needs to do claims ya watu wenye ametibu, alafu hiyo pesa inarudishwa kwake.
Yeah.
Na ukienda kwa zile, go to Elgeyo Marakwet, West Pokot, uulize hospitali za chini. Some of them are receiving unimaginable amounts of money zenye hawajawahi pata
Before SHA.
before SHA. They had never seen that kind of money. Unakuta hospitali ndogo imepewa 1 million, 2 million because they have numbers that they are treating. The number of people are many. Number two, is the digital health Act of 2023.
Yes.
And that is why I'm insisting on the digitalization of the system. Wewe na mimi tulienda hospitali na vitabu ya quarter exercise book.
Ndio.
Yes.
Ile ilikuwa mpaka inanyeshewa, inapotea.
Yeah.
Ukirudi hospitali unarudia maswali, ni kama ile ya Sitaki kusema ya venye tunasemanga.
Unaanza afresh. Unaanza afresh. Mheshimiwa PS.
Maswali, wacha nikumalizie so that you understand the base.
Yeah.
Alafu hiyo Digital Health Act ya 2023 ndio inaondoa hizo vitabu zote na pia ndio imeshikilia ile system ya community health promoters.
Yes.
Unajua tuko na ile jeshi ya 107 831 community health promoters wako pale chini, kazi yao ni kupima blood pressure, kupima sukari, kuangalia kama watoto wako na malnutrition, kukumbusha wamama wajawazito waende prenatal na postnatal, kuwakumbusha wapeleke watoto wao chanjo, kukuambia wewe ukule vizuri ndio hapo mbeleni usipatwe na magonjwa, either non-communicable diseases or any other ailment.
Yes.
Kufundisha mambo ya preventable diseases, malaria, cholera, dysentery. Kama sasa tuko na cholera kule Transmara.
Transmara.
So Digital Health Act of 2023. Kitambo walikuwa wanabeba kitabu kubwa kuliko hii, lakini saa hii wanabeba just the phone. Alafu tuko na Social Health Insurance Financing Act of 2023. Hapo ndio sasa SHA ilitokea. Na kumbuka hiyo Social Health Insurance Financing Act, it's a model of financing. Hapo ndio tuko na Primary Healthcare Fund, Social Health Insurance Fund na Critical Chronic and Emergency Fund. Na ya mwisho inaitwa Facility Improvement Financing Act of 2023.
All right.
Na hiyo inasema ya kwamba hata wewe Mwakideu ukipeleka fedha kwa ile hospitali yenu, hiyo fedha haiwezi ikaenda kununua kitu ingine kama thermos ama inaenda kutengeneza bridge. Hata ile allocation ya national government ikipelekwa kwa hiyo hospitali, unaona kama hii tunasema reimbursement ya funds, hiyo fedha haiwezi ikaguswa ati kwenda kufanya kazi ingine. Afadhali ikae kwa account, lakini haiwezi. So we started with a good base, good base to ensure that members of the public, because this is a fulfillment of the Constitution of Kenya, where the Constitution states the government of the day has the mandate to ensure every Kenyan gets an accessible, available, affordable and acceptable quality healthcare.
Tumeona kwamba fraud ambayo inaendelea na watu wameanza kukamatwa. Kuna kesi ambayo sitaiongelea sasa hivi, lakini kuna watu wako mahakamani hapa ambao walikuwa wana attempt kuibia fraud ama kuibia SHA ama kuibia Wakenya. Sasa hivi ni kesi ambayo inaendelea, tujue itamalizika namna gani. Majuzi tu pia tulimuona waziri akipeleka files katika ofisi za DCI kusema kwamba system mpya ya SHA sasa hivi itaanza kuwakamata polepole mmoja baada ya mwingine. How far are we with that, Madam PS?
Unajua, security na DCI are not part of the Ministry of Health. That is a totally different agency. Na siwezi nikawasemea aswa wamefikisha wapi, wanaenda wapi. Mimi ningependa mambo yenye iko na security teams tuache kuyaguza, ila hali niende nikagusa kitu yenye wameshafanyia kazi na mimi mwenyewe hawajakuja kuripoti. Lakini just like umesema, system ni digitized. So hata sio mtu anashika mtu mwingine, ni system inakushika because of malpractice labda. Labda unaweza sema, in the medical field, kama ni surgery, tunajua surgery ya knee it will take how long. Okay?
All right.
Sasa we mwenyewe kama kuna surgery ina take 8 hours, alafu useme umefanya 8 surgeries, sasa namna gani?
It's not possible.
Haya, mimba inachukua 9 months. Unakuta pale umeweka mama mmoja amezaa mara tatu.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka mmoja. Sasa, si unaona? So those are the things. Hizo ndizo vitu.
Hata mbuzi ya hivyo.
Hiyo sisi inawakamata yenyewe tu.
Hiyo system inakukamata tu mwenyewe tu. Kwa sababu ikiwa ni mtu unajua unaweza ukajitetea useme hii na hii, lakini sasa system utajitetea Inakataa kabisa.
Inakataa. Mimba mara tatu kwa mwaka haiwezi.
Hiyo ndio mambo sasa tunaongea juu yake. Na hiyo ndio maneno itakuwa inaangaliwa.
Alright.
Wacha tusimamie hapo kwa sababu hiyo mambo iko na.
Haya, twende kwa walimu mheshimiwa. Kwa walimu pale katika World Teachers Day nilimwona pale chairperson wa Rufa pia akiongelesha walimu na akiwaambia kwamba wasihamishe ile insurance yao kwa SHA, wakisema kwamba inakuja na limitations zake. I believe you had that. So what is this thing about walimu na kutohamisha kwa SHA? What would you say about that?
I think that is a conversation yenye inaendelea katika government na within government agencies. I think we should not rush to make statements, emotional statements. Kwanza tungoje agencies waongee, waone ni namna gani mzuri. But walimu ni watu wa kuheshimika sana, polisi ni watu wa kuheshimika sana. Si watu wanaweza wakawachwa kwa barabara na serikali jameni. That is why that conversation must continue until we get a clear answer of how to handle that.
Nasema SHA imemsaidia, alikuwa na tatizo fulani, lakini kwa hivi sasa pia bado maybe kana kwamba matatizo yake pia bado yapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini unakuta kwamba akitaka hii huduma inamwambia mpaka 2027 ndio maybe aweze kuiaccess, aweze kuitumia.
Ndio hiyo inaitwa depletion. Amemaliza ile lakini PS yuko hapa, labda tuelezee zaidi.
Maybe umemwelewa Madam PS. Ndio.
Nimesikiza maswali. Kwanza kabisa ni wale hawawezi wakalipa ile full year.
Yes.
I think it amounts to the same.
All right.
Na hapo ndio nataka kuelezea mambo ya lipa SHA polepole.
Ndio.
Ndio.
Hii SHA, yule mtu hajiwezi kabisa ndiye analipiwa na serikali.
Ndio.
Okay.
Na serikali inaweza kuwa President of the Republic of Kenya, the government, governors, MCAs, leader, generally leaders including MPs.
Ndio.
Na umeona even the Hall of Fame when we were releasing the indigents in State House the other day. Kwa sababu watu wamejitolea kulipia wale watu hawajiwezi kabisa kabisa. Hawezi akapata hiyo 300 per month. The lowest, because 300 is the lowest amount. Lakini yule mwingine hawezi, labda akona kidogo, anataka tu top up. Hapo ndio anapewa pesa na serikali na atalipa lipa SHA polepole. Atatumia hiyo lipa SHA polepole.
Okay.
Na iko kwa system, iko bado hapo. Ukiingia SHA itakuonyesha mambo ya lipa SHA polepole.
Ndio.
Lipa SHA polepole inakuambia nimekusikia, you don't have the money, you don't have the 3600 per year. I'm using the case of the lowest amount that's paid for SHA. Hii fedha hauna, labda uko na ya miezi 4. Sawa sawa.
Yes.
Because if you divide 3600 by 12 is 300 per month. So times 4 months, say akona 1200.
Yes.
Na anaweza lipa very comfortably.
Ndio.
Naomba lipa hiyo 1200. Halafu mimi nitakupea hii nyingine which is 2400. Tumeelewana mpaka hapo?
Ndio.
Ndio.
Ile balance. Unapewa hiyo 2400.
Unajaziliwa.
Unajaziliwa, unalipa the whole year. Sasa wewe hautakukutana na mambo ya kustrain. Ati kibarua imeenda vibaya hii mwezi, imefanya hivi. Utaenda tu kwa hiyo system uambie serikali, mimi nina uwezo wa kukulipa kwa siku. And you know how much it is per day? It is 10 bob.
Okay.
You know how much it is per month? It is 300. Just like you had asked. Si umesema wewe utaweza kulipa kwa mwezi? Na nimeshakupea ile pesa. Hiyo pesa haina interest. Unarudisha tu vile vile umepewa. Lakini utakuwa unalipa pole pole.
Okay.
Pole pole. So for the whole year, you and your family, you are covered.
Okay.
Kuna kitu nataka kuelewa hapo Madam PS, kile ambao umesema kwamba wale ambao hawajiwezi kabisa, ule Mkenya hawezi kumudu matibabu kabisa.
Indigent. Yes.
Umesema kwamba Huenda akalipiwa Mwashumbe ama Mwakideu ama Madam PS anaweza jitolea amlipie huyu Mkenya.
Yes. Kabisa.
Ndio najiuliza swali, kuna budget maybe ya kushughulikia watu kama hawa?
Iko budget.
Is the budget there?
It is, there is a budget.
How can they access the budget?
And they have already, and they have, you see, the process of identifying who is an indigent, there is a process.
Ndio.
All right.
And through social protection, they already know, because hiyo ndio kazi yao. Wao ndio wamekuwa wakilipa wazee, wainua jamii.
Wale wainua jamii. Ndio.
Okay.
So hiyo list ya Inua Jamii tunajua ni nani aswa hata hawezi akajiweza kabisa. Serikali has mechanism of knowing.
Yes.
Alright.
Pia pale chini, jua serikali si ati hapa juu. Serikali iko mpaka kule chini, mpaka village elders,
Mpaka chini, ndio.
Yes.
mpaka chiefs, mpaka mjumbe wako anakujua.
Yes.
Sasa utakuja kusemaje?
So yule ambaye hana ufahamu, maybe kuna mtu kwa hivi sasa maybe hana huo ufahamu, Madam PS, eh?
Yeah.
Maybe unamwambia anzie wapi?
Aanzie hapo chini, kama ni kwa chief, ataenda ataelezewa ni namna gani atapata hiyo.
Ndio.
Na pia kuna hiyo hizo kuna maofisi za SHA siko kule, unaweza ukaenda ukaulizia. Kuna star 147, sorry, kuna 147, call 147, that is the call center ya SHA.
All right.
Unaweza ukaelezewa pia. Na pia wale the leaders from your community unaweza ukawauliza, ninaweza nikapata aje, ama ninaweza nikafika kwa hiyo list aje, kwa sababu there's also a system.
Okay.
Na social protection, they also do their means testing kujua ni nani akona uwezo, ni nani hana uwezo.
Naam.
So it's a very open and transparent process yenye inatumika na serikali kuchukua wale hawajiwezi.
Shikilia hapo.
Madam, ningelipenda pia uzungumzie pia kuhusiana pia na situation right now ambayo iko katika upande wa Kiambu County pale vile. Ni story, ni gumzo ambalo liko kwa hivi sasa. Sijui kama the numbers are the numbers real zile ambazo zinazungumziwa maybe kuhusiana na situation ya afya ambayo iko katika Kiambu County kwa hivi sasa.
Well, mambo ya healthcare workforce na county government and the Ministry of Health pamoja,
Ndio.
hii ni maneno ya kutatuliwa kwa meza, na ningependa kuuliza the involved or waliohusika, wanaohusika saa hii,
Okay.
Yeah.
ni vizuri watu kuongeleshana. Kama ni madaktari, remember health is a devolved function.
Ndio.
Na tumedevolve mpaka madaktari na wafanyikazi wote wa huduma ya afya. Kwa hivyo ni vizuri ile kaunti inahusika waweze kutatua hiyo maneno.
Okay.
Kama iwezi ikatatuliwa hapo chini, I'm sure they will advance the issue kwa Ministry ya Health ama kwa serikali, ndio tuweze tukatatua.
Okay. Okay.
Umeona ya kwamba sisi tumeshikilia wafanyikazi vizuri sana kama Ministry ya Health, na umeona ya kwamba all the things tulikuwa tumediscuss mambo ya return to work formula tumeweza tukayafanya.
Ndio. Ndio.
Mwanzo kabisa tumewalipa ile fedha ilikuwa tunadaiwa kutoka 2016, can you imagine?
Okay.
And the government has paid 3.5 billion shillings kwa wafanyikazi, kwa madaktari yenye walikuwa wame negotiate na government then na hawakuwa wamelipwa hiyo miaka yote.
Ndio.
Ile awamu ya kwanza tukalipa last year December, tumelipa ingine this financial year, na pia ile yoyote ingine imebaki serikali italipa.
Ndio.
Kwa hivyo wafanyikazi wa huduma ya afya ni watu tunashikilia sana kwa upendo wetu, lakini pia remember we have different governments, so singeweza kuongelelea mambo ya
Ndio.
Okay.
county ya another government na hiyo kesi haijanikujia bado.
Yeah. Ndio.
Maanake nimeuliza hivyo, nimeuliza kwa sababu hivyo ni kweli kuna serikali kuu na serikali za kaunti pale vile.
Itakuwa
Lakini Wizara ya Afya inashughulikia Kenya nzima. Yaani Wizara ya Afya inamshughulikia Mkenya ambaye yuko katika hizo kaunti. Ndio maana nauliza, kwa mfano kimeumana katika swala la afya katika kaunti fulani, vile ambavyo kumeumana katika kaunti ya Kiambu, wizara inaweza kuingilia na wizara inaingia kivipi?
Kama ni mambo imewaweza kabisa, imeweza hiyo county kabisa, wanaweza wakailete kwa Ministry ya Health ndio tuweze tukatatua ile maneno.
Ndio.
Lakini pia tuko na agencies zinaenda pale kuangalia kama ile mambo tunaona kwa media ni ya ukweli.
Alright. Ndio. Ndio.
Okay.
Sasa KMPDC wataweza wakatuambia, Nursing Council au wote wataingia pale waweze wakatuambia kama ile maneno tunaona kwa tumeshawatuma.
Ndio. Mshawatuma tayari ma agents maybe? Okay. Na wamesema vipi?
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
All right. All right.
Mheshimiwa, nataka tuseme asante sana kwa kumalizia Gumzo 47. Labda kama kuna jambo ambalo ungependa kuambia Mkenya anayesikiliza sasa hivi kutoka kwa wizara, wewe ni sauti ya serikali, umuongeleshe tu kuhusiana na masuala ya afya haswa tukiwa tunamalizia Gumzo 47.
Kwanza kabisa masuala ya afya tusilete siasa kati yake kabisa kabisa, iwe ni mwanasiasa ama ni mwananchi wa kawaida.
Okay. Ndio.
Sisi tungependa kila Mkenya apate matibabu, apate kuhudumiwa kwa heshima, na ndio umeona pia jana tumekuwa bunge tukiitetea ile bill yenye tumepeleka ya patient safety, healthcare and patient safety bill.
Ndio.
Na tungependa kusema ya kwamba mwananchi atakuwa na nguvu sana, atakuwa na sauti kwa hiyo bill, kwa sababu hatutaki ile maneno watu wanaenda kwa hospitali wanajichukua picha wakisema ona hata daktari hayuko.
Ndio. Ndio.
Itakuwa kwa law. Wewe mwenyewe utakuwa unaelezewa, ukipata na hii shida utakuwa unaenda hapa, na hiyo ndio tulikuwa tumebakisha.
All right.
Pia ningependa kusema ya kwamba tusingoje mpaka magonjwa yetu inafika curative stage. Kuna magonjwa mengi sana we can do prevention.
Okay.
Na kama sasa nimesikia pale Transmara watu wamekufa kwa sababu ya kolera.
Ndio.
Na aswa kweli ya kweli hii magonjwa ni preventable.
Ndio.
Keep high levels of hygiene both at home and at work, ama mahali popote pale.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio itaweza kupunguza ile magonjwa yenye iko mingi sana katika vijijini mwetu. Na ndio maana tuko na ile jeshi yetu inaitwa Community Health Promoters.
Ndio. Ndio.
Sababu kazi yao ni kuja kukuuliza hata kama hauja complain, even when you have not said you're feeling pain or something, anakuja anakuangalia blood pressure, anakuangalia ugonjwa wa sukari, na tumewafundisha kabisa.
Ndio. Yeah. Ndio. All right.
Tumewafundisha. Anakukumbusha wewe mama usikue busy sana pale sokoni ukasahau kupeleka mtoto wako chanjo.
Yes.
Na pia anakukumbusha pia wewe mwenyewe uende ukaangaliwe. Like this month is breast cancer month.
Ndio.
Mimi ningewauliza wamama wote, hata yule hajawahi angaliwa, ajifikishe tu hospitali aende angaliwe.
Angaliwe.
Mambo ya screening, this is the year for screening.
Mheshimiwa, kabla hujaondoka tu kuna swala moja ambalo Wakenya wanataka kujua, maanake naona Nyota imekuwa launched. Ni mradi wa serikali huu na World Bank kuja pamoja pale kuweza kusaidia National Youth Opportunities Towards Advancement.
Yes. Yes. Advancement. Kabisa, kabisa.
Hii project imekuwa launched, iongelee jamani kabla hujaenda.
Yeah. You know, we are here because Kenya's greatest asset is its youth.
Ndio.
If you look at 3 out of 4 Kenyans, they are under 35. And again, their energy, their creativity, their resilience power of economy, from our farms to factories to our call centers and creative studios. So Nyota program is the commitment to turn this energy into action, into dignified work, into secure savings and systems that deliver. And the vision is very simple, really. It's which is every young Kenyan who wants to work should find a pathway, should find a way. Na ndio maana umeona Nyota imeendea yule mtu hata hajapita form 4. Imeendea yule mtu hata amepata tu grade 8 labda.
Ndio.
Na imeendea yule mtu mwenye hajakomaa zaidi up to 29 years. And we are talking about training, and we are not training for hope. We will train these people for jobs.
Okay.
Ukuwe trained, ndio ukipata hiyo training unaenda kazi. Na pia It co-designs with short practical competency courses. Short in the sense that kama hautaki kukaa sana kwa masomo, wewe unapewa miezi 3, miezi 6.
Ndio.
Ukimaliza unaingia kazi na unaanza kupewa ile paycheck.
Okay.
So we want everybody, every Kenyan, whether youth or any other person, you are involved in the growth of economy at any given time.
So the training is free?
The training is going to be free because Nyota will have this money inaenda sasa kukulipia pale.
Okay.
Sasa
Maybe hapo katika training, is the training online ama maybe kuna pahali watu wanakutana watrainiwe?
wataelezewa, There'll be explanation for how the training is going to be.
Okay.
Okay.
But right now, what we are championing is people to register.
Okay.
So that because every other ward will produce 70 youths.
Ndio.
Okay.
Okay.
I don't see like this is, there are few people.
Ndio.
Rome was never built in a day, I repeat.
70 youths per ward.
70 youths per ward.
Kenya nzima.
Kenya mzima, kila, and you know we have 1,429 wards
In the country.
Yes.
In the country, if I'm not wrong.
Yes. Yes.
So
Kila ward.
Kila ward.
Vijana 70.
Vijana 70.
Ndio.
Si ukue kwa hiyo cohort ya kwanza.
Okay.
Kwanza ujiandikishe.
Ndio.
Ndio.
Star 254.
Ndio.
Ndio.
Alafu ukishafika pale, you will be also taken through other areas. Na kama wewe You'll be trained on how to go around it.
You will be trained. Ndio. Yes.
Every of these youths will receive 50,000.
Ndio.
Okay.
Vijana 70.
50,000. Vijana 70 katika kila ward.
Katika kila ward nchini Kenya. Anakula shilingi zake 50,000. Sio ya sherehe jamani.
Anakula shilingi zake. Sio ya sherehe.
Maanake kuna watu
And Nyota, let me just explain further. Nyota is an upscale from the other program that used to be called Kenya Youth Employment Opportunities Project. So it consolidates four areas: youth employability.
Ndio.
It has expanding employment opportunities because if we are doing apprenticeship, unajua unakuja kama hapa, unaona venye kunafanyika studio, so you learn in the job.
Ndio.
Okay.
And the supporting youth savings.
Ndio.
So there's also going to be a component of savings. Hata kama umepewa hiyo 50, utakuwa una save ngapi? So that you can also expand and you can also have more money into the future. You know, you can grow 50,000 into an enterprise.
All right.
And then the other one is strengthening youth employment.
Right. Two questions kabla uendelee mheshimiwa.
Yes.
Kuna watu ambao kuna maoni tofauti kuhusiana na Nyota. Unajua tena kila mtu yuko na maoni yake. Maanake kuna kukopa hapa hivi na kuna kusave pia hapa ndani. Kuna watu maybe wanajiuliza kuna tofauti gani hivyo sana na Hustler Fund? Maanake kwa Hustler Fund kuna kukopa, kuna kusave. Tofauti kubwa ni gani maybe hapo? Na swali lingine, nikichukua hii 50,000 kama youth pale vile, nairegesha ama ni ile serikali wamesema jamani, chukua 50 tunataka kuona ukijiendeleza?
That's a grant. So you will not have to refund it.
Okay.
But the difference between Hustler Fund and Nyota is Hustler Fund, wewe unapewa fedha.
Ndio.
Ndio.
Okay? With no training.
Ndio.
Unaambiwa nenda ukafanyie kazi.
Ndio.
Hii Nyota iko na one on the job experience. So I talked about apprenticeship. There are those people who will take on these youths, who can take on these youths to learn on the job.
Ndio.
Then there is also recognition of prior learning. That is assessment, certification of skilled gained, like in mechanics, utapatiwa certificate, utapatiwa welder certificate, hairdresser certificate. Ile unaweza ukaenda ukatafuta kazi nayo pia.
Ndio.
Na kwa Hustler mimi hujaona certificate kama hiyo.
All right.
Pia kuna business support. Business support in terms of entrepreneurship. There'll be aptitude tests, business skills training, startup capital for viable youth ventures.
Yes.
Hiyo ndio fedha ile utapewa, unaweza anzisha mradi nayo. Na pia entrepreneurship support. Unajua ukianzisha biashara, watu wengine wanafikirianga tu kuanzisha biashara ni kuchukua nyumba, kuchukua manguo Kuweka hapo na kuanza kuuza. There's also training in terms of marketing that business.
Ndio.
There's training in terms of budgeting for that business. There's training also in terms of costing for that business.
Kweli.
So there's a lot more. So this Nyota training will go granular and give you training expertise on different areas of growth for your business. Na pia utaweza ukajua you're making profit or you're not making profit. Many people get into business but they run into losses because wanakula mpaka stock. Sasa unakuta wewe uko na shop, mtoto akitoka shule unapea baby kababa soda.
Yes. Shop mnaikula wenyewe.
Pia Tunakula wenyewe shop.
Ndio.
Kuna ile savings and social protection. Na hapo ndio sasa savings inakuja, inaitwa Haba na Haba savings. Unaweza ukaweka shilingi 2 ukarudishiwa ikiwa more because you have saved for a period of time.
Najisavia mwenyewe ama iko?
Yes, they'll be trained on how Haba na Haba works in terms of ukiweka shilingi 5, you'll be given either double in terms of the period of time you have saved. And also you'll be trained on market access and digital tools. That is why the Ministry of ICT is part and parcel of this. Kuna watu wanaona hii ni TikTok, hii ni Facebook, lakini wengine wanaitumia kutukana watu wengine tu. So you're trained on how to responsibly use digital media and digital tools.
Platforms.
Because it's not just about posting, they are also digital tools that you can utilize to make sure that you are also earning. Remember, there's monetization of content of content.
Content, on social media platforms, yes.
Yeah. So again, market access. And I'm encouraging the women, the youth, the persons with disabilities. You are the most loved people in this country. That there is a law that ring fences for you the access to government procurement opportunities. The 30%. This is the time. If you have the skill, you have the goods.
Miaka ni ngapi umesema, Madam PS?
If you have the skills, wacha nimalize hii my thought process.
All right, okay. Continue.
If you have the skills, you have the goods, you just need to upload your company into EGP right now. You'll not have to find Mary Muthoni ndio umjue ndio nikupe kazi pale public health. Mimi nitakuwa naona tu kampuni yako kwa system. I don't even need to know you. And you don't need to know me. I will automatically allocate the 30% to any woman, youth and persons with disability mwenye atakuwa kwa EGP. Now, so it's their time to make sure that they trade with the government.
All right.
Umeniuliza mambo ya miaka.
Yes, kwa Nyota.
18 to 29 years.
18 to 29 for Nyota.
18 to 29 years for Nyota. And if you are a PWD, it extends up to 35 years.
Aya, nikuulize swali la mwisho, Mheshimiwa PS?
Qualification ni gani maybe katika 70 pale vile, katika 70 people ambao wanachukuliwa katika ward, kuna any qualifications lazima ukuwe na hiki na hiki na hiki, ama anybody anaweza kuingia katika Nyota?
Of course, Kenyan ID, lakini pia Nyota inagusa wale watu refugees.
All right.
Okay?
Okay.
And you must not have gone past Form 4.
Inagusa vipi refugees?
They will also be part of it.
You must not have
They're part of it.
Yeah, they are part of it.
Kwa the refugees.
The refugees.
Ndio.
So sio lazima uwe umefika form 4.
Lazima ukuwe uko form 4 ama chini.
Ndio.
Or form 4 ama chini.
Yes. So you can Not past form 4.
Or not past form 4.
So usikuwe uko college, usikuwe uko umefanya course tayari.
Aya, the last one, Mheshimiwa. Ndio.
Huyu ni mtu mwenye ako below 29 years na mwenye hajafikisha, hajapita form 4.
Naam. The last one, Madam PS, kuna Wakenya ambao watauliza because already tuko na institutions in the country ambazo zina provide maelimu na kadhalika, kuna short term, kuna long term. Nyota haingeweza kuwa squeezed katika institutions ambazo tunazo so far all over the country, where we say now the government has introduced Nyota program, simply go into these institutions. Kama uko Taita ipo hapo. Kuna technical university ziko tu mingi Kenya nzima.
Remember, remember
Yes. So that we save money on that.
Remember this Nyota is incorporating very many other departments.
All right.
We have TVET in terms of for training.
Ndio. Okay.
So what you're asking for is there.
All right.
We have Department of Labor because of kazi majuu.
Ndio.
If you get that skill, you can easily get a job outside the country.
Okay.
We have ICT department.
Ndio.
And we have MSEA and the youth department.
Okay.
So these are whole...
They're working together.
They're working together to ensure this is achieved at any given time.
What's the budget, Mheshimiwa?
But I want to say that the application is via any digital platform.
Okay.
Na sio lazima ukuwe na simu kama hii yangu, smartphone.
Smartphone. Okay.
Unaweza ukakuwa na ile inaitwa kamulika mwizi. You simply just need to go to 25 star 254 hash.
Star?
And the business support received 1.4 million applicants.
Wow.
The business training piloted in cluster, awareness completed 20 counties, screening and portfolio, which will start on, there's one that will start on or started on 6th of October. And what it means for Kenyans, if I may say, is this is a targeted emerging sectors mapping directly into our realities.
Ndio.
When we talk about green economy, most people have not understood what renewable energy is, climate smart agriculture, tree nurseries, waste management. Those are areas people have not ventured into. And if a youth can be trained into that, these are still young people. Their mind is still a bit fresh. They don't have a lot of responsibilities. So they are able to capture this and are able to utilize. There's what we call the gray economy. We are talking about construction, masonry, carpentry, welding, mechanics, electrical and electronics. Areas, untapped areas of the economy. Then we have digital economy, online work, digital marketing for farm products, crafts, graphic design, content creation. Content creation is not insulting people online.
Ndio.
Okay.
It is
Kama wengine wa Kenya wengine wanapenda insult,
It's ni kuitumia.
film and photography.
kuinsult sana. Yes.
Don't just think when you come to this mic, you can become a Mwakideu.
Yes.
You know?
Yes.
I may not be as perfect as you are. It's because you're trained to do this.
Yes. It's true.
And again, when we talk about the digital support that is going to come, the business support that will help into when you talk about agriculture, this Nyota is actually aligned very well with the better.
Okay. Tunatumia ngapi katika Nyota, mheshimiwa? How much are we going to use? Na maana unajua tena at the end of the day lazima pia kukuwe na budget pia imewekwa pale vile. How much is the government going to use katika Nyota?
This is a program that is running in collaboration with the World Bank.
World Bank.
So I think we should first encourage the young men
Okay. So it's inakuwa
Yeah.
to join.
sponsored na World Bank.
Encourage the young men to first join Nyota.
Okay. Kwani utake tujue pia ni ngapi inatumika, mheshimiwa?
Yeah. First, encourage the young men to first join Nyota.
Okay.
Ndio.
Then in the second shift of calling me here, then let's go for numbers.
Ndio. All right, so right now we don't know the figures.
Unajua uliniuliza about numbers za SHA pia. So we have a pending meeting,
Interview. Okay.
Yes.
interview for
Yes.
All right.
numbers only.
So right now we don't know the budget.
So unarudi lini mheshimiwa?
We don't know the budget.
It's not about not knowing.
Ya Nyota.
Today I have come to champion for
Okay.
All right.
the young men to join Nyota on star 254 hash.
All right.
Okay.
All right.
And then next time we can come and talk about what are the numbers.
Uko na deni.
Yes. Niko na data.
Utarudi mheshimiwa. Umepromise.
Yes.
Mheshimiwa PS hapa msikilizaji.
But our expected outcome will include about 100,000 youths, entrepreneurs, 10,000 youth micro and businesses, about 90,000 youth skilled and mentored, 4,000 master craftsmen.
Okay.
So the numbers are there in terms of how they will benefit.
Naam.
And when I talk about the numbers in terms of individuals, I'm looking at the households that we are going to impact at any given time.
Ndio.
Asante.
Asante Madam PS.
How many households would you impact with 90,000 youths?
Thank you. Thank you, Madam PS. Asante sana kwa wakati wako.
Madam PS, asante sana. Public Health and Professional.